Ubaya ubora unaona umegeukia upande wenu, inakuwaje?
Bwana, kwamba kwanza kabisa nipende kusema kwamba inakera. Inakera sana. Imagine mimi nimetoka Mwanza, nimekuja kwa ajili ya hamasa. Sisi kama hamasa wote tumemwagwa hapa nje. Bora uongozi wa Simba ungetutangazia kwamba tunaenda kwenye hamasa, kila mtu anakuja na nini na nauli yake, au kila mtu atakuwa na pesa yake mfukoni. Tungejua hili moja. Sisi hatukosi shilingi 40,000, 50,000 ya kwenda kwenye hamasa. Si umeelewa? Nimetumia zaidi ya 100,000 kwa ajili ya kuja kuipa nguvu Simba wangu. Alafu tunafika wanatufanyia mapengo kama haya hapa. Mimi napenda kuomba uongozi wa Simba, hiki walichotufanyia leo iwe mwanzo na mwisho. Sisi sio akina Mwakabule blaza. Siku zote wanasema kwamba mwanamke wako ili umuonee uchungu lazima mgharamikie. Si unanielewa vizuri? Sasa kama wao wanataka kufuata mifumo ya utopolo, sisi huko hatupo. Naomba uongozi wa Simba wao wanatutangazia kitu kilichonyoka. Na niwaombe mashabiki wa Simba wote waliomlaumu Ahmed Ally, sio kweli. Ahmed Ally hana kosa. Mwenye makosa ni Chiko. Sio wana tiketi zetu za hamasa, lakini tiketi kaweka mfukoni. Inaumiza. Mimi naomba niwaambie uongozi wa Simba, hiki kitu kisijirudie. Sisi sio akina Mwakabule.
Naitwa Mayunga Karisha kutoka tawi la Karume Unstoppable. Kwanza mimi naona hii ni aibu. Tunaelekea Simba Day, wanatufundisha nini? Wamekaa watu Gwambina Lodge kwa wameliziana tuiunde Simba yetu iwe hii moja, kuanzia matawi, viongozi, tuende kauli hii moja. Wamewatangazia matawi waandike majina na wakasema tiketi yako ni jezi. Leo tunakuja hapa, inaonekana ni upumbavu mkubwa. Kwa sababu gani? Huyu Chiko ni nani? Chiko ni nani? Kwa sababu gani? Utaratibu unafanya hivi unamfanya mtu akate tamaa hata kwenda Simba Day. Ukimwambia mwanachama katika hamasa aji, bora afanye kazi zake. Hili ni ujinga. Kwa sababu gani? Simba ina grassroots yake kuanzia matawi. Wangefanyaje? Bwana tawi la Karume Terminal, tiketi zenu 100 hizi hapa.
Ila Ahmed Ally alizungumzia kwamba akasema kila tawi linapata tiketi zake. Ila uko
Yaani mimi simlaumu Ahmed Ally. Yeye alipanga utaratibu mzuri kila tawi tuje na nani na majina yetu. Ndio maana Karume tuko na daftari ambalo lina majina 28. Utaratibu mzuri sana. Lakini tumemwona Chiko live anagawa tiketi anarushia watu, hapo anarushia watu ambao sisi ni watu wa kudansi, wa kucheza. Wewe unawapega watu wenye vitambi watacheza? Kuna umeacha watu wa kucheza, umeelewa? Hii ni hamasa, ni holiday yetu. Tunataka twende tukacheze, tuwaoneshe watu kama tuna furaha. Lakini kilichofanyika ni upumbavu. Huyu Chiko anatakiwa resign. Umeona? Anatuletea mambo ya utopolo. Umeelewa? Watu wamekwazika. Hata Simba Day watu wanaweza kuhamasishana wasiende. Sababu ni upumbavu. Huyu Chiko nani yeye? Nani Simba? Mpaka atuletea haya mambo ya nani? Ya mboga mboga atuletea ambao si hatuyahitaji. Huu ni ujinga, usijirudie.
Nilinde kidogo. Kwanza cha kwanza ni nachokishangaa kwa sababu Simba inafanya vitu vya aibu sana. Kwa sababu inafahamu mashabiki wao ni watu wa design gani. Sawa? Sisi haya mambo hatujazoea. Unapomuitisha mwana Simba, yani kwanza ukimuitisha mwana Simba juu weka 100% kwamba anafanyaje? Anafika. Yani huweke asilimia kwamba mwana Simba ni wa kubahatisha. Yeye anapopuliza kipenga mwana Simba siku fulani fika sehemu fulani, anafika bila kukosa. Sawa? Unapotangaza kwamba njoo mapema, kiingilio ni nani, nauli yako ni jezi, unatusababishia sisi mambo ya vurugu kama hiyo. Hata hivyo nikuombe kitu kimoja. Kwa mashabiki wa Simba leo nimewashukuru sana. Ni wamekuwa wastaarabu mno. Sawa? Ingekuwa upande wa pili humu ndani pangekuwa hapatoshi. Sawa? Mimi na imani wamesema wamekodi bei watatu, lakini watu walioondoka hawazidi watu 100 ambao wamepewa tiketi za kufanyaje, za kulipiwa, hawafiki watu 100. Ni kwamba hao watu wamejaza hizo bei watatu. Wangetuwekea basi, hata wasingesema masuala ya bure, wakatutangazia tu bwana siku fulani ni Morogoro, njoo na nauli yako ashikazaa. Mwana Simba singefeli kiasi hicho. Ila hiyo imetuletea kuleta kusema kwamba njoo na jezi yako ndo nauli yako, wamekuja kutuletea sisi shida za mambo ndani. Sawa? Tumekuja kujikuna na tukuja kutafuta kukata tiketi, treni inataka kuondoka. Sasa angalia sasa hivi tumekuja tena hapa, tunaanza kusubiri treni ya saa 3. Wengine wanachukua makosa. Sasa tayari kuna wasiwasi. Je, utakapofika Morogoro umeondoka na basi sasa hivi utawahi wale walioondoka? Italazimika watakushusha Morogoro mjini, utaanza kutafuta msafara uko wapi? Hizo ni jitihada zingine ambazo zinakuja kufanyika katika masuala ambayo mtu hujalipangilia. Kiufupi Simba wamekosea katika hili.
Kidogo. Kwa jina naitwa John Mangia, mwanachama tawi la Chui Temeke. Viongozi wa mimi napenda kumlaumu sana rafiki yangu Ahmed Ally. Simba hatujazoea siku bure bure sisi. Watu wa Simba siku zote Watu wanadhani hata ukienda uwanjani Simba ukika biashara yote watu Simba wanaitika wananunua, lakini kitendo chofanya hichi Chiko ni kitendo cha aibu sana. Sababu Ahmed Ally tangaza ukiwahi asubuhi saa 10 saa 11 ikukuta hapo ndio tiketi yako, vaa jezi ya Mbeti ndio tiketi yako. Na watu wengi wakaitika wakavaa, hakuna jezi ya Sport Pesa nyingi sana za Mbeti. Unaona watu wakavaa kweli, wakaja watu wengine afika saa 6 usiku, saa 7 wanakuja Chiko saa 10, saa 10 unga foleni. Nataka vikundi vya hamasa. Vikundi vya hamasa washaandika majina. Mimi nimtoe majina juzi Kanali. Huyu wa Simba nimtoe majina juzi, majina 10, watu 10 kweli akayapata. Na Jumapili nikampigia simu. Bana wewe nikampigia mimi fulani, kwa safari mimi nipo. Tai gani? Tai la chui. Na ubaya ndugu yangu. Tukatoa wawili, moto na mimi, moto tai la chui. Sawa. Ile Jumatatu nikamtuta na majina. Nikamtuma majina kwenye simu yako kuna WhatsApp, akayapata. Mbona ushachelewa? Akamwambia hujanitendea haki. Mimi hapa sasa mimi nipo na Simba. Tuko Kizinga. Sikiniambia pale Kizinga bana wewe. Kuna hichi na hichi na hichi. Alipotangaza mbele mimi nikamuuliza Kanali akaficha. Sasa Simba tunafika wapi? Sisi tunafika wapi jamani? Mo kalipia mabea manne. Akianza kama mabea watatu. Sisi tunalaumu Mo, tunalaumu hawa watendaji CEO na msemaji watu wake hawajatendea mashabiki wa Simba. Sisi tunazuia bure. Kama kwa upande wa pili sasa ushavunja milango au tukimng'ang'ania CEO kama kwa Yanga, ukimng'ang'ania CEO ukimchana nguo. Lakini Simba sisi watu wa staarabu, watu wa sio football, hatupendi ugomvi. Lakini kama kwa upande wa pili hizi vurugu kubwa sana, washavunja milango ya watu, washaingia hasara kama fanya uwanjani. Kwa hivyo akili ya Ahmed Ally kauli asitangaze bure. Ekesema jamani, siku ya Jumatatu tarehe 24 vaa jezi yako, unachanga kidogo. Watu wakitoka nazo hela. Mimi kutoka nyumbani shilingi 5,000 nauli. Kutoka Temeke Buza, mimi na ndugu yangu shilingi 10,000. Shilingi 10,000 kutoka Buza. Bajaji shilingi 10,000 mpaka hapa station. Sasa leo hii unakuja unachoona Kisugu ukina Egi sema wamchoka pasi milioni unapata tiketi tena kwa kuchagua. Mimi Chiko kama nijui mimi kwa Yanga, mimi kwa Yanga tutakutana Membe Yanga, mtawachana live ndio maana unani kalai simu yangu apokei. Kwa hiyo afika Morogoro nitapiga Ahmed Ally. Ulichokifanya nyie ni aibu kubwa sana. Na ndio mechi za mwisho mashabiki wa Simba kwenda uwanjani. Kisa nini? Kauli. Ujanja mwingi sana watu. Longo Chiko kwa pilipili alisemeshwa kwa na triageni.